Tukihitimisha Gavana, miongoni mwa masuala pia ambayo yanabeba hisia ama yanavuta interest ya watu wengi ni swala la shilingi na thamani yake. Tumeona katika miaka hivi karibuni imekuwa kutana na pressure mbalimbali kutokana na aidha sababu za nje pengine na za ndani. Mara kadhaa Benki Kuu imekuwa ikisema bado ni thabiti ama ni miongoni mwa currency zinazo perform vizuri, lakini utakubaliana na mimi kwamba sarafu nyingi ili kujua thamani yake halisi tunazilinganisha na dola ya Kimarekani, ndo shortcut. Ukiachia mbali aspect ya acceptability ambayo iko zaidi kiuchumi. Kumekuwa na hiyo shilingi imekuwa ikutana na pressure. Labda BOT inafanya nini kulinda thamani ya shilingi? Lakini pia katika maelezo yako utazungumzia na aspect ya watu kuacha kutumia sarafu ya geni katika matumizi ya ndani, kwa sababu katika maeneo ambayo yako wazi zaidi ni kwenye real estate, watu wanatumia dola kwenye kupangisha nyumba na si kitu cha siri, kiko wazi, japokuwa unaeleza kwamba si kinachoruhusiwa ama ni marufuku ama ni kinyume cha sheria. Unafanya nini katika mambo haya mawili?
Ya, asante. Hili swala la thamani ya shilingi kwa ujumla inaendelea kufanya vizuri. Licha ya kwamba kuna misimu, kuna kipindi utaona thamani kidogo inatetereka na kuna kipindi inaendelea kuimarika. Hata majuzi utaona kwa mfano kuna kipindi ilienda mpaka 2800 around, lakini baadaye imeshuka ikafika mpaka 2400. Sasa hivi iko kwenye around 2500. Na tunatarajia huko mbele ya safari itaendelea kuimarika. Tutafika tena tutarudi kule labda kwenye 2400 kwa namna tunavyoona soko linavyoendelea. Sasa kuna mifumo ya usimamizi wa masoko ya fedha ambapo tuna soko la fedha za kigeni, soko tunaita soko la jumla, ni Interbank Foreign Exchange Market, ambalo kule wanakutana Benki Kuu na mabenki mengine. Lakini kuna soko la rejareja ambapo wanakutana sasa watu binafsi, makampuni ambao wanataka labda kununua au kuuza, watapeleka fedha zao either kwenye bureau de change au kwenye mabenki. Sasa yote tuna mifumo mizuri ya kusimamia na kukokotoa ile thamani halisi ya ubadilishanaji wa hizo fedha, kwa sababu hizi fedha huwa nazo zinatumika kama bidhaa. Kwa hiyo principles zile zile huwa tunakokotoa, unaangalia ile weighted average kwenye soko labda la jumla ndio inayotumika au inakuwa bei ya kuanzia kwa siku inayofuata kama kuna minada ya hizo fedha za kigeni kwenye soko lile. Na ukiangalia kwa ujumla kama sasa hivi ukilinganisha tulipotoka labda msimu kama huu mwaka juzi kwa mfano, ambapo ilikuwa 2800, leo hii ukija msimu, yani miezi hii tuko 2000 labda 500, utaona shilingi imeimarika. Ingawaje ukikompea labda na mwaka jana unaweza ukaona kama shilingi kidogo of course bado imeimarika ukikompea na mwaka jana ilivyokuwa. Sasa hii inatokana kwa sababu kwenye soko kuna chanzo au vyanzo vya fedha hizi. Mara nyingi fedha za kigeni tunazipata tunapouza bidhaa na huduma nje ya nchi. Lakini wakati mwingine unaweza ukafanya labda zile biashara kwa watu wanapoleta au wanapouza bidhaa kama za kilimo, utakuta baadhi ya miezi zile bidhaa zinakuwa hazipo. Kwa hiyo kuna msimu. Ndio maana fedha nyingi tunazipata kupitia labda uuzaji wa bidhaa za kilimo ambazo zinaanza around mwezi wa 6 zinakuja kupungua kwenye mwezi Disemba, Januari. Tukimaliza misimu ya mauzo tunaanza msimu wa kulima tena. Ukianza kupanda hatutarajii kupata exports nyingi labda za mahindi, unless kwa watu waliotunza stock. Lakini tunapata pia gold, kupitia gold. Kwenye gold tunauza sana na tunashukuru bei imepanda, tumeendelea kuuza na mpaka sasa tunaendelea kuexport gold. Tumepata fedha za kigeni kupitia tourism industry. Kule kwenye tourism nayo kwa mwaka huu imekuwa ni kama haina msimu, yani kwenye high season na low season bado ni kama zote zinalingana lingana. Na vyanzo vingine, kuna vyanzo vingine vya mikopo, Serikali ilikuwa ikitafuta mikopo kutoka kwenye mashirika mbalimbali, tunashukuru tunaendelea kupata. Sasa inapofikia kipindi kwamba tunataka labda kulipa, kama kipindi hicho malipo ni makubwa kuliko kiwango cha upatikanaji wa zile fedha kupitia kwenye soko lolote, whether la kigeni, la rejareja au la jumla, ndipo wakati mwingine tunafanya hizo intervention. Kwa hiyo nimesema hata mwanzoni tuliuza dola karibu milioni 70 kwenye wiki ile iliyotangulia ndani ya wiki moja. Ni baada ya kufanya tathmini tukaona kuna pressure, watu walikuwa wanaagiza vitu vingi nje, lakini kwa wakati huo soko lilikuwa labda halikuwa na fedha nyingi za kutosha. Kwa hiyo tuliamua sisi kuchukua sehemu ya reserves zetu, sababu lengo la kukaa pia na reserves ni pamoja na kusupport soko. Kwa hiyo tulipunguza ile milioni 70 kutoka kwenye akiba yetu, tukaiuzia sekta, tukauza kwenye masoko ya fedha ili kusapoti sekta binafsi wanaotaka kuagiza bidhaa, kuagiza mafuta, kuagiza dawa, kuagiza mitambo, kuagiza bidhaa za kawaida za madukani, waweze kupata kwa bei nzuri, walete hizo bidhaa sokoni. Sasa mifumo ya usimamizi ipo na sisi kama Tanzania tumeendelea kufanya vizuri kama nilivyosema, ukikompea na nchi nyingine, na kwa ujumla wake utaona mpaka sasa shilingi yetu imeendelea kuwa imara, imeendelea kuwa yani kupatikana. Tunasema liquidity ya fedha za kigeni ipo ya kutosha. Sasa kuna matumizi mengine ambayo mtu anapoamua kutumia fedha za kigeni ndani ya nchi, kimsingi kwanza ni kosa, kwa sababu kila taifa limepewa fursa ya kutengeneza currency yake. Sisi Tanzania, kifungu cha 25 cha sheria ya Benki Kuu kimetamka kwamba tutatengeneza sarafu itakayoitwa shilingi ya Tanzania. Sasa shilingi hiyo ikaenda kifungu cha 26 kikasema shilingi ya Tanzania ndiyo itakayokuwa fedha pekee halali kwa malipo ya ndani ya nchi, ndani ya mipaka ya Tanzania. Sasa ukitumia fedha nyingine kimsingi unafanya kosa, na kosa hilo huwa lina adhabu ya mpaka dola 3,000. Of course ukiangalia ni kama ndogo, lakini lengo sio kuwapa watu adhabu. Lengo ni ufahamu kwanza. Mtu akielewa kwa nini nitumie shilingi ya Tanzania katika malipo ya ndani. Kwanza ile ni mojawapo ya tunu ya kitaifa, lakini nasema ndio pekee fedha iliyoruhusiwa kutumika kwa ajili ya kutunza thamani ya bidhaa na huduma zinazouzwa au kununuliwa ndani ya mipaka ya Tanzania. Tunaita ni medium of exchange. Of course pia ndio kitunza thamani, ni stock of value. Kwa hiyo kama ndio kitunza thamani, manake tunapokokotoa uchumi wetu tunaupegi kwenye miamala iliyotekelezeka ndani ya mipaka Tanzania kwa kuangalia shilingi ilivyozunguka, ujazi wa fedha uliopo kwenye uchumi na ukubwa wa uchumi na shughuli za kiuchumi zinazotekelezeka. Sasa mtu anapofanya miamala kwa kutumia fedha ya nchi nyingine, afahamu kwamba ile miamala kimsingi wakati mwingine inawezekana ikatupotosha hata tunapofanya zile recording ya miamala au ya mzunguko wa fedha, kwa sababu ukitumia kwa mfano kama ni dola, ile dola itakuwa recorded kule kwenye nchi iliyo issue ile currency. Kwa hiyo bado tunashauri na kusisitiza kwamba Watanzania tuipende shilingi yetu na tuwe na fahari tunapofanya miamala kwa kutumia shilingi yetu, na tujiepushe na makosa mengine ambayo unafanya kosa labda kwa makusudi. Maana ukifanya sasa miamala ya kutumia fedha isiyokuwa shilingi ya Tanzania wakati uko ndani ya mipaka ya Tanzania, manake pale ni uhalifu sawa tu na uhalifu mwingine. Na lile ukiangalia kimsingi ni uhujumu wa uchumi, kwa sababu unaenda kudistort hata zile macroeconomic fundamentals za kucapture transactions za shilingi. Sasa kwa watu wengine wanaofanya hivyo tumekuwa tukiwaelimisha, na kuna wengine wamewahi kukamatwa, wamepelekwa kwenye vyombo vya sheria, wamechukuliwa hatua, na tumeendelea kuelimisha na kuwasisitiza Watanzania tutumie shilingi ya Tanzania kufanya miamala ya mauzo ya bidhaa na huduma za ndani kwa kutumia shilingi ya Tanzania. Unapofanya mauzo ya nje pale unatumia sheria nyingine. Tuna sheria ya fedha za kigeni. Ukifanya mauzo labda unataka kuagiza labda gari moja kwa moja, au unataka labda kwa wanaofanya biashara anataka kuagiza let's say mafuta nje, kwa sababu kule utalipa dola. Kama unaagiza kwa dola utalipa dola. Zile dola utazipata kwenye masoko ya ndani. Kuna watu ambao hawana confidence kwamba akienda kwenye benki, je, atapata zile dola? Labda niendelee kuhakikishia kwamba benki wanapata dola na zipo dola za kutosha. Ndio maana hata wiki iliyopita ile tuliuza dola milioni 70 kwenye soko, kwa sababu benki zilionyesha uhitaji. Zikionyesha uhitaji kama, kwa sababu sasa hivi sisi tuna akiba nyingi ya fedha za kigeni. Unajua tuna akiba dola bilioni 6.5. Unajua ni fedha nyingi sana. Yani hizo dola bilioni 6 zinatosha uagizaji wa bidhaa na huduma. Hata kama hizo dola nyingine zote zisipopatikana, bado tunaweza tukasapoti soko kwa miezi karibu 5 kwa kutumia hizo reserves tulizonazo. Kwa hiyo niwahakikishie tu watu kwamba kuna fedha za kigeni nyingi za kutosha. Mtu atakapohitaji, kuna modalities, utapitia kwenye benki yako. Ukitaka kuagiza bidhaa nje atakufungulia hata kama ni letter of credit, biashara, bidhaa zako zikifika bandarini benki yako itakulipia. Kwa hiyo yani ni swala la kawaida ambalo niendelee kuwapa uhakika tu wa Tanzania kwamba fedha za kigeni zipo za kutosha na wasiwe na hamaki yote, na pale ambapo mtu labda anataka kufanya miamala basi ajitahidi kwa kadri itakavyowezekana atumie shilingi yetu ya Tanzania ambayo ndio fedha pekee halali kwa malipo yote ya ndani ya nchi.